Yetu ni mechi ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Yeah.
Ukiangalia kwa jicho la kishabiki mechi imeisha kwa sababu ushindi wa goli 3-0 ugenini, unaiona safari ndefu ya Nsingizini, na ukiwaza ya kwamba Nsingizini anatakiwa kuifunga Simba mabao 4-0 ili aweze kufuzu kwenda makundi, unaona kama kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah. Yeah.
Lakini hilo ni jicho la kishabiki.
Yeah.
Lakini jicho la kiutawala na jicho la kiufundi, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Simba Sports pamoja na benchi la ufundi na wachezaji, sisi hii kwetu mechi bado mbichi kweli kweli.
Duniani.
Na nakwambia
Kuna watu wameteseka weekend iliyopita, wewe umepata ushindi mzuri, wewe unasema mechi ngumu bwana, vipi bwana?
Mechi ngumu. Ukiangalia kwa mfano tu, sisi tumepata magoli mawili ndani ya kipindi cha dakika 4-5 hivi.
Ndio.
Maana yake kwenye mpira wa miguu dakika 90 ni nyingi mno, mtu akizitumia vizuri anaweza akapata mabao mengi.
Goli nyingi.
Yes. Kwa hiyo hatuwezi kumchukulia poa Nsingizini.
Yes.
Na ndio maana tunasema ya kwamba kazi imekwisha, lakini kazi haijakamilika.
Okay.
Itakamilika lini? Tarehe 26 saa 12 jioni, baada ya Simba kuandika ushindi mwingine tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tena mnono Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia na kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mechi hii inasema wazi ya kwamba hatujaridhika. Hatujaridhika kwa magoli tuliyopata Eswatini.
Ndio.
Hatujaridhika kwa kiwango cha timu yetu kilivyocheza pale Eswatini. Sasa ili turidhike tarehe 26 tunahitaji kufanya kila kitu double ya kile ambacho tumefanya Eswatini. Magoli tupate mengi zaidi ya yale ambayo tuliyapata Eswatini.
Okay.
Kiwango cha timu yetu kiboreke zaidi ya kile ambacho tumekiona Eswatini.
Sawa.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaingia katika mchezo huu tarehe 26, na tunaingia hivyo ili kupata nguvu katika maeneo yote. Nguvu kwa wachezaji, wasiridhike, wasibweteke, wasione ya kwamba wamemaliza kazi. Lakini nguvu kwa mashabiki vile vile, wasiridhike, wasibweteke, wasione kwamba hakuna haja ya kwenda uwanjani, kazi imeshaisha. Lakini nguvu kwa viongozi, tusilale, tusisinzie, Tukiamini ya kwamba kazi imeisha.
Yeah. Hata kidogo. Huu ndio muda. Okay.
Wanasema wakati wa amani ndio wakati wa kujiandaa na vita. Kipindi hiki ambacho una amani, tayari una goli 3, ndio muda wa kujiandaa na vita tarehe 26.
Okay. Sawa.